Nena kwa ufupi, kanisa nzuri letu la PAG, rais wetu mstaafu, PCS wetu, speaker, mawaziri mko hapa mkiongozwa na waziri Oparanya, governors na bandu baluya bosi hutushano khwikhola. Tumefika hapa kuomboleza, kufariji familia na kanisa, na sisi kama watu wa Kakamega, kwanza mtuombee. Mwaka huu haujakuwa mwaka mzuri kwetu. Tukisimama hapa tunasindikisha Cyrus, kiongozi ambayo amesaidia wengi, kiongozi ambaye ni mfanyabiashara dunia mzima, mfanyabiashara shupavu. Tukisimama hapa pia ndugu yetu Mheshimiwa Dr. Kibunguchy hatuko na yeye. Kufikia tarehe 3 tutakuwa pia tunamsindikisha. Asubuhi ya leo pia tumempoteza Mheshimiwa Daniel Hamas. Hii mwaka afadhali ifunge iende na isirudi tena. La pili, mimi nimeona viongozi wameongea hapa. Kuomboleza ni sawa. Na sisi kweli Waluhya tunaomboleza kwa njia mingi. Tukishamaliza kuomboleza, tafadhali tukae kama jamii tujue shida gani Cyrus ako nazo. Mumesema mambo ya mashamba, tunajua kuna madeni kwa serikali, tunajua kuna madeni huko Sudan ambapo wanatakiwa walipe hii familia ya Cyrus Jirongo. Kama jamii tukuje pamoja, isikuwe kuonyeshana vitole hapa alafu tunaenda kufurahisha dunia. Tukae pamoja kama jamii, tusifanye kila wakati namba zetu hazihesabiwi kwa sababu tunatembea barabara tofauti. Mazishi na Cyrus Jirongo kutuacha ikuwe sababu kubwa ya sisi kuanza kufikiria. Tusije kila wakati tunapoteza watu wetu. Ukienda sokoni uone ndugu yako ni wazimu, lakini anapigwa na watu, mpaka unaingilia kwanza ndio unaanza kuuliza sababu ni gani. We must come together as a community of Western first, ndio tuweke marafiki zingine. Mimi sitaki kunena sana, and on that front, mimi hapa siku ya leo najua hao viongozi wamekuwa kwa maofisi fulani, mahali ambapo Cyrus pesa yake imekwama. Mtuambie ni kwa nini hamkutusaidia. Why didn't you help Cyrus? If there is a problem, let us know, we face it together. Kufikia hapo sisi hatutahebuka. Kwanza tutashukuru rais kwa kutusaidia, lakini haitoshi. Tunajua kuna vile lazima usimame na sisi, usaidie familia ya ndugu yako. Kwa hivyo mimi nataka kufika hapa na nishukuru wote wale mmekuja hapa. Ni Kakamega, na hapa lazima nimuonyeshe tafadhali, kwa heshima kubwa, kuna MPs wa Kakamega hapa watatu, wasimame hapa. Hao watu wakiroka Vihiga wajue waliona Innocent Mugabe, waliona Emmanuel Wangwe. Kujeni hapa kwa haraka sana tafadhali, muonekane. Wale wajumbe mko hapa wa Kakamega, sisi ndio wenye Cyrus Jirongo na sisi tunaomboleza. Na Jirongo alikuwa MP wa area hii.
Asante, asante sana Mheshimiwa Shinali, wageni wote ambao umefika hapa tukiongozwa na familia ya Jirongo na viongozi wetu wote. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Mimi vile nimeelezwa naitwa Innocent Mugabe, mimi ni mbunge wa Likuyani. Na Jirongo alikuwa mbunge wa Lugari ikiwa imeshikana na wapi? Na Likuyani.
Na hapa iko watu walikuwa hawataki nisimame hapa niongee. Mimi nawaambia washinde kwa jina la Yesu. Jirongo was my MP. Nilikuwa unajua Hamisi yeye alijileta. Mimi nikasema mimi ni mtu ya heshima, wacha nifanye nini? Niketi, lakini tutapatana na wao. Sasa mnaongea mambo ya Luhya unity na tayari mnaonyeshana hapa madharau ndogo ndogo. When will you unite? When will you unite? Mungu ailaze roho ya Jirongo mahali pema peponi.
Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji, kama umekuja kwa mazishi ya mwisho, ibada ya mwisho ya Mheshimiwa Jirongo, peperusha mkono, peperusha bendera, peperusha, peperusha, peperusha. Mimi naitwa Emmanuel Wangwe, mjumbe wa Navakholo. Ndugu yangu Mheshimiwa Cyrus Jirongo, hakuna siku uliniita kwa jina langu. Whenever we could meet, ungeniambia mwana Munyala Mirembe. Na kusihi unapolala pale, ndugu yangu, utembee vizuri, utembee salama. Yale ambayo ungependekeza hapa duniani, haswa kwa mtu Mluhya, ishikane pamoja. Mwisho, Mheshimiwa Jirongo alikuwa anapendekeza kitu kimoja, kwamba tushikane sisi watu ya Kakamega, twende tushikane watu ya Western. Na Mheshimiwa Jirongo, wakati umefika, unapumzika, naomba nione kwamba mwishowe sisi watu ya Western tutashikana pamoja. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante kwa hao wabunge. Nataka kwa niaba ya kamati ya hapa tushukuru wabunge wote na watu wote walituletea ng'ombe ambayo tumetumia hapa. Mahali tuko hapa, Mheshimiwa Gumo, vile rais alituambia ndio ametuletea hii domu na akatupatia ile nyingine iko kule nyumbani. Tunataka kushukuru rais kwa kutushikilia mkono kwa haya matanga. Mwisho, nataka niombe. Tumeongea na jamii na kanisa. Ibada yetu itaishia hapa. Kule nyumbani ni familia imeomba, inataka kuwa na private burial. Asante sana. Tuheshimu hiyo kwa sababu wana mambo yao wanataka kufanya nini? Fanya. Very well. Very well. Nafurahi. Sisi kuja salamia.